Hello, mambo vipi mdau na shabiki wa Light Simulizi popote pale ulipo, nikukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Calvin ama Kevo, ama waweza kuita Siri Chini ya Bukta, tukaweze kujua nini ambacho kilijiri katika ukurasa huu wa tatu wa kibao chetu hiki. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Tulipoishia ni pale Kevo alirudi nyumbani huku mwili wake ukiwa umeanza kusisimka kidogo na mashine yake ilikuwa imeanza kuonyesha dalili za kutaka mechi. Kevo kwanza alifika pale kwake huku cha kwanza geti lilikuwa limefungwa kwa nje tena na kufuli kabisa. Basi Kevo alijaribu kumuita Brenda kule ndani, lakini ilionyesha kuwa hakuna dalili ya mtu kuwepo. Kevo alijaribu kupiga simu ya Brenda lakini bado ilikuwa haipatikani. Mwanaume alijikuta haelewi mchezo unavyokwenda kabisa. Kevo alikaa pale nje ya geti kama nusu saa hivi, lakini bado hakuona mtu na tayari mashine yake ilikuwa imesimama mpaka yani mishipa ilikuwa imeanza kumuuma. Kevo ilibidi awapigie dada zake simu kuwauliza kama Brenda hajakwenda nyumbani. Brenda tumemtimua na hilo geti tumefunga sisi, kama ni ufunguo uje uchukue nyumbani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nadia kwenye simu ambayo ilifanya Kevo achanganyikiwe. Yaani alikuwa akatumia alikasusu, halafu anaambiwa Brenda katimuliwa. Mwanaume alijikuta akili inawaza kwenda kwenye danguro sasa kununua au machangudoa. Kevo alijiuliza maswali mengi kichwani huku mashine yake ilikuwa inauma na mwili wake unasisimka vibaya mno. Na akili moja tu ilimjia Kevo. Mwanaume alijikuta anakwenda kwenye danguro la madada poa wanaojiuza. Kevo alinunua mwanamke huku akiwa na mizuka ya dunia nzima. Wale wadada wanaojiuza mara nyingi walikuwa wanakwenda kwa magoli. Ukipiga goli moja basi kuna bei yake, na ukitaka mbili hivyo hivyo, pia ukitaka kulala naye bei yake. Kevo siku ile hakika alikuwa kwenye hali mbaya kwa sababu alinunua changudoa wa kwanza, alimkimbia kabla Kevo hata hajamwaga. Wa pili na watatu hivyo hivyo. Kevo alijikuta kanunua wanawake kama sita hivi, halafu bado hajapiga bao hata moja, na hamu bado ipo juu, yani mishipa ilikuwa inamuuma haswa. Kevo alijuta kutumia ile dawa, yani aliapa kutokurudia tena, maana maumivu ambayo alikuwa akiyapata kutokana na mishipa ya mashine yake kukaza ilikuwa si ya dunia hii. Ndani ya danguro hilo wadada wote walianza kumkataa Kevo kwa sababu alionekana ni mtu wa maajabu, yani hachoki na hamwagi. Kevo baada ya kuona hali hiyo aliamua kwenda nyumbani kwao ili akachukua ufunguo na kuelekea kwake kulala, maana aliamini akilala basi huenda asubuhi atakuta ile hali imepotea. Siku hiyo pale nyumbani kwao dada zake wakubwa yani Mwamvita na Mary walikuwa wameondoka na kuelekea kwenye sherehe za rafiki yao ambazo walikuwa wamealikwa. Yani pale nyumbani alikuwa kabaki tu Nadia. Basi Kevo alifika pale nyumbani, bahati mbaya au nzuri, alimkuta dada yake Nadia ndo katoka kuoga huku akiwa kavaa kanga. Yaani kutokana na maji maji yale mwilini, kanga ile ilikuwa imenasiana na mwili huku umbo lake lilikuwa limejichora na kalio lilikuwa linapanda na kushuka kwa kiwango cha mtu yeyote kukodolea macho. Kevo kutokana na ile hali ambayo alikuwa nayo, alijikuta akili ya kawaida kuwaza na kufikiria kwamba yule ni dada inamtoka. Yaani alijikuta anahisi Nadia ni kademu tu fulani hivi kakwenda. Kevo akiwa na mizuka iliyopitiliza huku mashine yake ikiwa bado imesimama tena kama msumari, alijikuta anamsogelea Nadia pale alipokuwa kasimama. We mtoto ekoma, mi dada yako eti unanisogeleaje hivyo? Nadia baada ya kuona Kevo kamsogelea na kumshika kalio, ilibidi ashtuke na kuongea kwa ukali. Ile sauti ya Nadia ilikuwa kama ndo inamtia mizuka na wazimu Kevo. Kevo bila kuyumba macho alimshika Nadia na kumrushia kwenye sofa. Baada ya hapo alivuta ile kanga ya Nadia. Kevo, mi dada yako eti, wewe una shida gani jamani? Nadia alikuwa anaongea huku anatetemeka, alikuwa anampatia mizuka Kevo. Nadia akiwa anahisi masihara alishangaa Kevo anashusha suruali yake na boksa huku mtarimbo wake ukiwa ni umesimama dede.
Nadia akiwa anataka kuchomoka pale kwenye sofa na kukimbia, Kevo alimdaka na kumlalia kwa juu. Hakika ulikuwa ni usiku ambao Nadia alikuwa hausahau maishani mwake. Nadia akiwa anazidi kuleta ubishi, alishangaa kitu inazama kunako. Tena ikiwa hata akijaloana vizuri. Mwanzo wakati kitu inazama, Nadia alihisi maumivu makali sana. Ila kadri sekunde zilivyozidi kuhesabu, Nadia alijikuta kuna karaha kaanza kukapata. Binti Nadia ilibidi atulie na kuacha ule usumbufu wake. Yaani alitulia kama maji mtungini huku akiwa anahema kwa nguvu. Kevo hakika siku hiyo alikuwa ni kiumbe kingine, yaani alikuwa anapeleka moto isivyo kawaida. Nadia alijikuta kapata raha za kutosha na kupiga magoli yake matatu mfululizo, huku Kevo yeye akiwa bado haoni hata dalili ya kupiga goli. Kevo basi, basi Kevo unaniumiza. Nadia baada ya raha zile kilichofuata sasa ilikuwa ni maumivu. Yaani akaanza kuhisi maumivu makali mno huku kitu ya Kevo ikiwa inagusa mpaka kwenye utumbo kabisa. Nadia alijaribu kumsukuma Kevo atoke pale juu, lakini nguvu za Kevo zilikuwa kubwa mno. Kelele za msaada na kilio zilianza kusikika kutoka mdomoni mwa Nadia baada ya kuona sasa anaweza kuchomolewa kizazi, maana Kevo alikuwa hana dalili za kuacha. Nadia alipiga kelele pasina kupata msaada wowote. Mwishowe binti wa watu alizimia pale pale, huku Kevo akiwa hana taarifa, yeye alikuwa anaendelea na makamuzi yake tu. Hatimaye baada ya kufanya kwa muda mrefu, Kevo ndo alipiga goli la kwanza, huku mwili wake ukiwa unasisimka mno na mishipa inauma haswa. Hapo ndipo akili ya kawaida ilimrejea na alianza kujionea aibu huku akijishtukia kitu ambacho amekifanya. Kevo alijaribu kumtikisa Nadia, lakini binti alikuwa kazimia. Kijasho chembamba kilikuwa kimeanza kumtoka Kevo huku akiwa anaamini kaua mwanaume. Kamasi na machozi ndio vilikuwa vimetawala machoni pake. Basi Kevo kitu alichokifanya alimweka Nadia sawa na kumbeba kumpeleka kwenye chumba chake. Baada ya hapo aliwasha feni na kumlaza kitandani. Halafu kijana Kevo mwili mzima ukiwa unamtetemeka aliondoka pale nyumbani huku akiwa haelewi hata anakoelekea. Yaani alisahau hata ufunguo ambao alikuwa amekuja kuchukua pale kwao. Kevo safari yake ilikwenda kuishia lodge huku mishipa ikiwa bado inamuuma, japo awamu hii tayari mashine yake ilikuwa imeanza kusinyaa. Kevo alizima mpaka simu yake ili asijue hata kinachoendelea. Masaa yalizidi kusogea mida ya saa 7 usiku huku nyumbani bahati nzuri Nadia alizinduka huku kisima chake chote kikiwa kinawaka moto na kinauma kutokana na michubuko. Kwanza Nadia ilibidi aamke kwenda kujikanda, maana ilikuwa sio kwa maumivu yale. Akiwa anatoka jikoni mida ile ya usiku huku anatembea kama ana matege, mara dada zake ndo nao walikuwa wanarejea kutoka kwenye sherehe. Nadia, hujalala mpaka saa hizi? Halafu vipi, mbona unatembea hivyo? Dada, maswali gani hayo? Yaani badala yani waulize nyie kwamba kwa nini mnarejea saa hizi, nyie ndo mnaniuliza, hiyo ni haki kweli? Nadia akiwa na hasira aliuliza kwa makasiriko. Basi ilibidi mazungumzo yaishie pale pale na kila mtu aliingia ndani chumbani kwake. Siku hiyo ilipita pale kucha mpaka asubuhi, huku Kevo akiwa bado yuko lodge. Yaani alikuwa hataki kabisa hata kwenda mtaani kuzunguka, huku simu yake akiwa kaizima. Kiufupi alikuwa haelewi hata kinachoendelea nyumbani. Masaa alisonga mpaka jioni. Hapo ndipo Kevo alipowasha simu yake. Mwanaume alivyoiwasha tu simu alikutana na simu ambazo zilikuwa zinampigia za kutosha. Nyingi zilikuwa ni kutoka kwa dada zake. Mpaka hapo Kevo alijua huenda Nadia alifariki ule usiku. Yaani mwili wake wote ulikuwa umepigwa na ganzi. Akiwa bado anatafakari, mara simu yake ilianza kuita, huku namba inayopiga ikiwa ni namba ya Nadia. Kevo mikono yake ilikuwa inamtetemeka, alipokea ile simu na kuweka sikioni. Hello, hello, Kevo. Ilikuwa ni sauti ya Nadia ambayo ilifanya mapigo ya moyo wa Kevo yaende kasi. Kwanza Kevo ilibidi akate simu huku akiwa na hema. Afadhali. Kevo alihema kwa nguvu na kujisemea kimoyomoyo kuona Nadia yupo hai. Simu yake iliita kwa mara nyingine, bado mpigaji akiwa ni Nadia. Yaani Kevo aibu, alikuwa haelewi akipokea hata ataongea nini. Simu ile ilipigwa zaidi ya mara 4, lakini Kevo Aliamua kuikalia kimya kwa sababu hakuwa na cha kuongea. Masaa yalizidi kusogea, hatimaye usiku ulifika huku Kevo akiwa bado yuko pale pale lodge. Kevo alikuwa anaogopa hata kwenda kwao kuchukua ufunguo. Hata siku hiyo Kevo alilala pale lodge. Basi siku mpya ilifika, Kevo akiwa hata hajaamka. Asubuhi asubuhi alipigwa simu na Mwamvita. Kevo, vipi, mbona ukamatiki, wewe uko wapi? Maana tulikwambia ufunguo wako tunao huku, bado hujaja kuchukua. Hilo lilikuwa swali la Mwamvita ambalo lilifanya Kevo ajing'ate na ashindwe cha kujibu. Nakuja kuchukua basi, Kevo alijibu kwa kigugumizi. Baada ya hapo alikata simu. Kevo alizugazuga pale lodge mpaka mida ya mchana. Baada ya hapo aliamua liwalo na liwe, anakwenda nyumbani. Basi akiwa na pikipiki yake, Kevo moja kwa moja alikwenda mpaka kwao. Alipozama ndani alikuta dada zake wapo kwenye meza ya chakula huku akiwa wanakula chakula cha mchana. Kevo, vipi, mbona hueleweki? Njoo ukae ule basi. Baada ya dada yake Mwamvita kuona Kevo anajishtukia shtukia, baada ya kufika mle ndani ilibidi amuite kwenye meza ya chakula. Aje ale wapi? Kevo, chukua ufunguo wako, ondoka humu ndani. Nadia akiwa na sura ukauzo alidakia. Mpaka hapo Kevo alijua basi, maana alikuwa anamjua Nadia vizuri kwamba sio mtu wa kukaa na maneno au kitu moyoni. Yaani alijua kabisa Nadia atatoboa kile ambacho kilitokea. He, Nadia, kwa nini sasa unamwambia mwenzako aondoke? Hiki chakula umekipika wewe? Au Kevo kafanya nini mpaka unaongea ukiwa umekunja sura hivyo? Ilibidi Mwamvita aulize, maana ilikuwa ni kitu cha kushangaza. Da Mwamvita, hii haikuhusu. Kevo anajua alichokifanya, ndio maana namwambia sitaki kumuona humu ndani. Kevo, hebu ondoka kabla sijahesabu mpaka 5. Nadia alizungumza kwa hasira huku akiwa kamkazia Kevo macho. Kijana Kevo akiwa na hofu ya kwamba Nadia anaweza kuropoka kila kitu, yeye akianza kuleta ubishi, basi alichukua funguo haraka haraka na kutoka kama mshale mle ndani. Yaani alikuwa anatembea isivyo kawaida. Spidi zile zilifanya Nadia aanze kucheka, maana kawaida ya Kevo alikuwa ni mbishi mno. Ila siku hiyo ilikuwa tofauti. Yaani mpaka akina Mwamvita walishangaa. Jamani, mbona maajabu? Kwani huyu Kevo kafanya nini mpaka mpole hivyo? Maana sio kawaida yake kabisa. Mary akiwa anacheka aliuliza. Nadia alishia kuwapiga tu chenga wala hakuongea kile ambacho kilitokea. Siku zilizidi kusogea huku Kevo akiwa ameacha kabisa kukanyaga pale nyumbani. Yaani mpaka dada zake hasa wakubwa walishangaa, maana ilikuwa sio kawaida ya Kevo kupitisha siku mbili bila kukanyaga pale nyumbani kwao. Ila awamu hii ni wiki mbili zilikuwa zimepita bila Kevo kukanyaga pale nyumbani. Yaani hata simu zake alikuwa hashiki kabisa. Hatimaye mwezi mmoja ulikatika, upande wa Nadia alianza kuona mabadiliko mwilini mwake. Yaani kwa akili ya kawaida na utu uzima, kwa dalili tu Nadia aligundua na ujauzito, na ulikuwa sio wa mtu mwingine bali ni wa Kevo. Nadia akiwa na hofu kubwa, ili kuthibitisha hilo, alikwenda kituo cha afya na kweli alikutwa na ujauzito wa wiki kadhaa. Nadia kichwa kikiwa kinamvuruga baada ya kutoka pale kituoni, moja kwa moja aliamua kuelekea nyumbani kwa Kevo ili kwenda kumpasha ile habari na wajue nini wafanye. Wakati Nadia anafika tu alikuta Kevo ndo anawasha pikipiki yake kwa ajili ya kutoka. Kevo, hebu rudisha makalio yako hapo ndani. Kuna kitu cha muhimu nataka tuongee. Bila hata salamu, Nadia aliongea kwa kisirani na hasira. Mpaka hapo Kevo alijua ni mambo ya lawama kama kawaida. Dada, kwani kitu gani hicho? Mimi na haraka, maana wamesema mzigo wa samaki unaingia jioni hii. Kevo aliuliza, lakini jicho alilopigwa na Nadia lilifanya azime pikipiki yake na kushuka. Basi wawili wale waliingia mpaka ndani, huku Kevo akiwa haelewi ni kitu gani Nadia anataka kukizungumza. Dada, vipi, kuna nini? Kevo aliuliza baada ya kuingia ndani. We mpuzi, nini? Nani dada yako? Kwa hiyo ulivyokuwa unakata viuno juu yangu, kujua kama mimi dada yako? Nadia akiwa hana hata lepe la uoga alifunguka. Basi Kevo kwa aibu alijikuta anainama chini huku akiwa anachekacheka tu. Kwa taarifa yako, nina mimba yako. Sasa wewe utajua utafanya nini. Nadia Alifunguka huku akiwa hapepesi hata macho. He, mimba? Kevo jicho lilikuwa limemtoka kwa mshangao, aliuliza, au unavyomwagia ulijua ni mtoto? Muone hata hana haya, eti anashangaa. Habari ndo hiyo, ni mimba. Nadia alijibu kwa sauti ya hasira. Nadia, tunafanyaje? Jamani, ukatoe basi. Kevo akili ni kama zilimruka, yani alikuwa haelewi hata afanye nini. Unaniuliza tena mimi? Dada akiniuliza nitamwambia ukweli wote. Nadia alikuwa anaongea kwa userious kabisa. Edi hapo kijana Kevo ndo alikuwa anachanganyikiwa kabisa. Nadia, basi utoe hiyo mimba. Nani atoe mimba? Mimba siwezi kutoa. Hata iwaje. Toa ushauri mwingine. Nadia, mimi sina ushauri zaidi ya huo. Kevo aliongea kwa hasira baada ya kuona Nadia analeta ubishi. Nadia, mimi sina ushauri zaidi ya huo. Kevo alizungumza kwa hasira baada ya kuona Nadia analeta ubishi. Kwa hiyo unanikoromea sio? Au nataka nimpigie dada muda huu nimwambie ukweli wote? Nadia baada ya kuona Kevo anakoroma ilibidi amtishie. Basi Kevo alibaki mdogo kama peretoni. Baada ya kusikia dada ataambiwa, yani alikaa kimya na kutulia kama maji mtungini. Okay, nipe hiyo pesa ya kutolea hii mimba. Na hiyo pesa ya kueleweka. Nadia akiwa kakunja midomo yake aliongea. Basi Kevo kusikia hivyo aliingia kwenye simu yake haraka haraka na kumhamishia pesa Nadia kwenye simu yake. Kevo, acha masiara. Yaani unanitumia 500,000 ndio ya kutolea mimba? Sitaki upuuzi. Bila milioni 2 hii mimba sitoi. Nadia alikuwa anaongea huku anabinua midomo, yaani ilikuwa ni mwendo wa kudeka. Basi mwanaume ilibidi azame kwenye akaunti yake ya benki kupitia simu yake, alimtumia Nadia milioni 2. Basi binti Nadia alipiga bonge la msonyo na kuondoka. Kevo alibaki anahema kama katoka kufanya mazoezi vile. Kwanza hata alikokuwa anataka kwenda aligairi. Siku zilizidi kusogea. Mungu huaga akiamua kupigania kiumbe chake basi anakipigania mpaka dakika za mwisho. Yaani Nadia alijaribu kuchomoa ule ujauzito lakini dawa zote zilidunda. Kiufupi ujauzito ulimng'ang'ania. Nadia baada ya kuona imeshindikana huku naye akiwa kanusurika kifo, aliamua kuachana na ule mpango wa kuitoa. Siku hiyo Nadia mida ya jioni alikwenda nyumbani kwa Kevo kumpasha kuhusu ule ujauzito kugoma kutoka. Wewe sema tu ulitaka unitapeli pesa. Mimba inagomaje kutoka bwana? Kama ni hivyo, mimi hiyo hata hainihusu. Kevo baada ya kuletewa zile taarifa aliongea kwa hasira akiwa anaona ilikuwa ni ujanja wa Nadia tu kutaka kupata pesa. Sasa unanikoromea ili waje. Kwa hiyo kama nilitaka kukudhulumu, wewe unasemaje? Hii mimba ni yangu na nitabaki nayo mimi. Kwa hiyo tusikasirikiane. Nadia aliongea naye kwa hasira. Hey, nimesikia vibaya au? Mambo ya mimba tena? Kwa hiyo Nadia wewe una mimba? Ghafla pale nyumbani kwa Kevo alifika Mwamvita na Mary kuja kumuona Kevo, ila walikuta mada ya mimba inaendelea. Basi Mwamvita ilibidi aulize kwa mshangao. Kevo jicho lilimtoka baada ya kuona dada zake wamefika na wamegundua swala la mimba. Yaani Kevo alikuwa anatetemeka hovyo. Hey, wamesikia yote nini? Au washajua kama mimba ni yangu? Mbona huu ni msala tena? Kevo alijikuta maswali mengi yameanza kumjia kichwani. Muda huo Nadia alikuwa kamkazia macho Kevo akiwa ni ishara ya kumuumbua mbele ya Mwamvita na Mary. Nadia, nakuuliza umekaa kimya? Wewe una mimba au tumesikia vibaya? Mwamvita aliuliza kwa sauti ya ukali. Dada, ndiyo nina mimba. Nadia alijibu kwa sauti kavu huku kichwani akiwa anawaza na kuwazua ni majibu gani atatoa baada ya kuulizwa mtu aliyemjaza huo ujauzito. Hiyo mimba ya nani? Hebu tuambie tumjue huyo shemeji yetu ambaye ana haraka hivyo, hataki muoane ndio mpeane hizo mimba. Mwamvita aliuliza swali ambalo lilifanya Kevo mapigo ya moyo yazidi kupanda, maana alijua kinachofuata ni yeye kutajwa. Dada, wewe huwezi kumjua mwenye huu ujauzito, ni mtu wa mbali. Nadia akiwa anababaika alijibu majibu ambayo alifanya Kevo pressure ipungue, maana aligundua Nadia hana mpango wa kumtaja. Nadia, hebu nyoosha maelezo. Mwanaume yupi huyo wa mbali ambaye sisi hatuwezi kumjua? Dada, huwezi kumjua, wewe elewa hivyo, anaitwa Aroni. Kwa saizi ashahamia Ulaya, hata mawasiliano yake Nimepoteza. Nadia alijibu majibu ambayo aliamini ni msaada kwa upande wake. Nadia, naona sasa unaanza kutuigizia. Yaani unataka kuvunja kabisa heshima ya familia. Sasa sikiliza, nyumbani usirudi. Nenda kwa huyo bwana wako. Wewe simama kumfichia siri. Mwamvita aligundua Nadia anadanganya. Basi hayo yalikuwa ni maneno ambayo aliongea kama dada mkubwa, tena kwa hasira. Dada, punguza hasira basi. Mbona hayo mambo ni madogo hayo? Nadia kaelezea vizuri kwamba mumewe kahamia Ulaya, kwa hiyo unataka amfuate huko huko Ulaya ama? Kevo ilibidi aingilie kati ili kutetea mzigo wake. Kwa hiyo na wewe Kevo umeamua kudanganyika na Nadia. Wewe unahisi kweli huyo bwana wake yupo Ulaya? Hiyo ni njama tu. Sasa sikiliza, nitapeleleza, nitajua tu. Wewe unajiona mjanja eh? Mwamvita alikuwa na uhakika kabisa kwamba huyo bwana wake hayupo Ulaya, bali wanataka kufichiana tu siri. Mwamvita na Mary waliondoka bila hata kusema ambacho kilikuwa kimewaleta pale kwa Kevo. Basi Kevo alihema kwa nguvu baada ya kuona msala umemwepuka, yani alihisi hata mwili mwepesi. Kevo, sikiliza. Hii mimba utaihudumia wewe, na kila mwezi nataka 200,000 kwenye akaunti yangu, la sivyo namwaga mchele. Nadia aliongea kwa kumtishia Kevo. Baada ya hapo aliondoka. Kevo alijikuta anajuta kukutana na yule Masai aliyemuuzia zile dawa, maana ndo ilikuwa chanzo cha kila kitu. Basi maisha yaliendelea huku ile mimba ikiwa ni siri ya Kevo na Nadia tu. Yaani Dora pamoja na umbea wake wote ule alikuwa ajui ile mimba ya rafiki yake ni ya nani. Hata Mwamvita alipomuuliza alishindwa cha kumjibu kwa sababu ulikuwa ni ukweli kwamba hajui lolote. Maisha yaliendelea huku Nadia akiwa analea ujauzito wake pale kwao, na kila siku ugomvi kati yake na dada zake ulikuwa hauishi. Hatimaye miezi 9 ilitimia na Nadia alijifungua mtoto wa kiume. Yaani mtoto yule alikuwa kopi kabisa na kijana Kevo, kila kitu walikuwa wanafanana. Du, Nadia aka katoto kamefanana na Kevo hatari, yaani mpaka midomo. Basi siku hiyo Dora akiwa na Nadia pale nyumbani, huku Dora akiwa kambeba mtoto, alianza kumfananisha. Dora, na wewe sasa Kevo si mjomba wake, kwa nini asifanane naye? Nadia alijibu haraka ili mradi mada nyingine isije ikaendelea, maana alikuwa anamjua rafiki yake alivyomchokonozi wa mambo. Basi Dora naye alipotezea na hakuhisi chochote kile, kwa sababu alikuwa anajua Nadia na Kevo ni damu moja, ndio maana akafanana na mtoto. Nadia, vipi ndugu yangu siku hizi Kevo hata nizungumzie? Maana mwanaume anafanya kila kitu niwezacho, nashindwa kuelewa na feli wapi, au mimi sio mzuri jamani? Dora, huo uzembe wako wewe, mwanaume unashindwaje kumuingiza kwenye 18 zako? Halafu kingine, Kevo hakupendi kwa sababu anaamini wewe ni muhuni na malaya, na hiyo inatokana na domodomo lako hilo. Nadia, mwenzako nimeumbwa hivyo, yaani nashindwa kutulia na maneno. Ndo jitahidi basi utulie ili umpate Kevo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Nadia na Dora ambayo yalikuwa yanaendelea pale nyumbani. Siku zilizidi kusonga mbele huku Kevo akiwa bado ni kipenzi cha wadada wengi mtaani. Yaani kila binti alikuwa haachi kumpapatikia Kevo. Kwa mara nyingine Kevo alipata mchumba na awamu hii alipata pisikali kuliko kawaida. Yaani mwanamke alikuwa ni mrembo aliyekamilika kila idara. Alikuwa ni binti wa pale pale mtaani. Mahusiano ya wawili wale kila mtu aliyatambua vyema pale mtaani, na ndoa ya bomani ilikuwa imetangazwa kufungwa baina ya wawili wale, maana Kevo alikuwa kaacha kusali. Siku zikazidi kusogea huku Dora akiwa anaumia mno kuona kipenzi cha roho yake Kevo anakwenda kuoa mwanamke mwingine na si yeye. Yaani aliomba ndoa ile isifanikiwe kama zilipotokea zile za mwanzo. Kevo awamu hii alikuwa hataki kufanya makosa tena. Yaani alijiapia kutokulala na mchumba wake yule mpaka watakapooana, maana aliamini akianza kulala naye kabla ya ndoa basi udhaifu wake utaonekana mapema na ndoa haitofanikiwa. Mchumba wa Kevo alijitahidi kumshawishi Kevo ili alale naye, lakini Kevo alikwepa kabisa. Yaani alikuwa yuko serious na msimamo wake. Hatimaye siku wawili wale kufunga ndoa bomani iliwadia, na kweli mambo yalikwenda kama yalivyopangwa. Wawili wale walifanikiwa kuoana huku sherehe kubwa ikifanyika pale nyumbani kwa kina Kevo. Dada zake na Kevo awamu hii Walikuwa na raha kweli kweli kwa sababu Kevo alikuwa akachagua pisi kali haswa. Yaani alikuwa ni mrembo haswa. Kizaazaa ndani ya ndoa ya Kevo kilianzia siku ya kwanza tu, maana mwanaume alionyesha show mbovu kuliko kawaida. Kiufupi alidonoa kimoja tena kwa sekunde. Baada ya hapo alimwacha mwenzake akiwa anahangaika na kujigeuza mara mbili mbili tu pale kitandani. Siku ya pili mke wa Kevo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sifa, akiwa anaamini huenda siku ya kwanza Kevo alikuwa kachoka, alishangaa hata siku hiyo mambo ni yale yale. Kevo, mbona sikuelewi? Jana umedonoa na kuniacha mwenzako njiani. Saizi mwenzako ndo kwanza anaanza kupata raha, wewe unageukia huko. Yaani inaonekana ushamaliza, hebu nieleweshe. Hii ni makusudi au imekaje? Siku hiyo uvumilivu ulimshinda mrembo Sifa, aliamua kumchana makavu Kevo. Basi Kevo alishindwa hata cha kumjibu, yani alibaki akijichekesha tu pale kitandani. Mwezi mmoja ulikatika huku mke wa Kevo akiwa hajawahi pata raha hata siku moja kwenye tendo na mumewe. Hali hiyo ilifanya Sifa kuanza kumuona Kevo si lolote wala chochote. Sifa alijikuta anadondokea kwenye penzi la mwanaume mwingine wa pembeni, tena akiwa ni mume wa mtu. Mwanzo mahusiano yalianza kama utani, ila kadri siku zilivyozidi kusonga, mahusiano ya wawili wale yalianza kunawiri, na baadhi ya wambea wa mtaa waligundua yale mahusiano, na umbea namba moja alikuwa ni Dora. Nadia, huwezi amini, hii ni siri nakupa dada yako asijue. Unamkumbuka shemeji yako wa zamani? Basi siku hiyo Dora alikuwa akaleta umbea mpya pale nyumbani kwa kina Nadia kama kawaida yake. Shemeji yangu wa zamani yupi nawe? Nadia aliuliza. Si yule alikuwa mume wa dada yako Mwamvita. Ndo kafanyaje? Maana Dora nawe uishi maneno. Nadia, huwezi amini, yule mwanaume ana mahusiano ya siri na wifi yako, yaani mke wa Kevo. Na hii ni serious kabisa nakwambia. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalifanya Nadia azibe mdomo kwa mshangao. Dora, usiniambie. Kwa hiyo una uhakika kabisa na hilo? Nadia, kwani huwaga una wasiwasi na taarifa zangu? Mimi ni kama TBC tu, yaani ni ukweli na uhakika muda wote. Dora alikuwa anajiamini na umbea wake. Basi akiwa anazidi kuteta, mara Mwamvita aliingia mle ndani, basi ilibidi wabadili mada. Ila Nadia kicheko kilikuwa kinatamani kutoka kutokana na ule umbea wa Dora, ila alikuwa anajikaza. Nadia, vipi, mbona kama unataka kucheka hivi? Kuna nini? Mwamvita alibidi aulize baada ya kugundua ile hali. Dada wewe acha tu, yaani kuna vitu vinachekesha. Yaani yule mwanamke aliyekuwa na kuchamba siku ile kule sokoni, nasikia naye kakalia kutikavu huko, mumewe kadondokea kwenye penzi zito na mwanamke mwingine. Nadia uvumilivu ulimshinda, alijikuta maneno yanamtoka. Mwanamke yupi kwanza, hebu fafanua vizuri, Mwamvita aliuliza. Si yule mke mwenzako, yaani mke wa Baba Junior. Nasikia Baba Junior kapata kimwali kwingine huko. Sipati picha sura itakapomshuka. Maana sio kwa kujitamba kule. Nadia alizidi kutoa umbea. Muda huo Dora alikuwa anamkonyeza kwamba atulize komwe, asitoboe siri. He, makubwa hayo. Kwa hiyo Baba Junior kamwacha mkewe, katafuta mwanamke kwingine. Jamani, mbona umbea mtamu huu? Hebu nipe huo umbea nicheke mie. Mwamvita maneno akiwa amemtoka alikaa kwenye kiti huku akiwa anataka kupata umbea kamili. Dada nawe, sijasema kamwacha mkewe, nasema hivi ana mchepuko mwingine. Sasa huyu mwanaume ataniharibia Juni wangu. Itabidi nikamchukua mwanangu nikae naye mimi. Dada, hilo utajua wewe. Halafu vipi, mbona uniulizi huyo mchepuko wake ni nani? Nadia, unajua mpaka mchepuko wake? Namjua vizuri. Tena anatoka kwenye familia hii hii. Nadia alizidi kumwaga ubuyu. Familia hii hii, nani huyo? Mwamvita aliuliza kwa mshtuko huku mawazo yake ya haraka haraka yakielekea kwa Mary. Mke wa Kevo, yule wifi yako unayemkubali ndo mchepuko wa Baba Junior. Nadia alitoboa siri ambayo ilifanya Mwamvita aache mdomo wazi kwa mshangao. Nadia, Mungu anakuona ujue. Wewe umejuaje kama mke wa Kevo anachepuka na Baba Junior? Mwamvita aliuliza kama haamini hivi. Dada, Dora huyo hapo muulize akupe ubuyu kama unahisi mimi ni mwongo. Wewe mwenyewe si unajua kwamba taarifa za Dora hazinaga mbambamba. Nadia alikuwa sio mtu wa kuficha majambo moyoni. Basi baada ya Mwamvita kuambiwa taarifa zile, zimeletwa na Dora. Mpaka hapo aliamini ni ukweli na uhakika, maana Dora alikuwa hasambazi umbea uongo. Siku zilizidi kusogea huku ndoa ya Kevo ikiwa imeingia mdudu. Yaani Sifa alikuwa hamuoni Kevo kama mwanaume, alikuwa anamuona kama mwanamke mwenzake tu. Kwanza alikuwa anamjibu atakavyo. Kadri siku zilivyozidi kwenda mbele ndivyo mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu kwenye ndoa ya Kevo. Yaani ilifika kipindi Sifa alianza kuongea na mchepuko wake mbele ya Kevo. Mwezi mmoja ulipita huko pale mtaani kila mtu akiwa ashajua mahusiano ya siri kati ya Sifa na Baba Junior. Yaani kiufupi mke wa mtu alikuwa anatembea na mume wa mtu. Basi siku hiyo dada zake na Kevo baada ya kuona sawifi yao kazidi, yaani anatembea na mchepuko wake hadharani barabarani, siku hiyo waliamua kumfuata pale pale nyumbani kwenda kumpatia makavu yake. Msinipigie makelele. Kama vipi mwambieni kaka yenu anipe taraka. Kwani mimi nina shida naye? Basi baada ya kumkuta mdada huyo na kumuelekeza alijibu majibu ya mkato. Wifi, unasemaje? Kwa hiyo wewe unafanya hivyo makusudi, si ndio? Yaani unataka kumletea ndugu yetu magonjwa, si ndio? Uzembe wake mwenyewe. Angekuwa mwanaume mimi ningechepuka. Yule mwanaume jina hana maajabu yoyote. Mwanaume gani anadonoa kama kuku? Sifa aliamua kumwaga, yaani alitoboa siri za Kevo kwamba hana maajabu kitandani. Basi Mwamvita na Mary ambao walikuwa wamekuja pale walibaki wanatizamana tu. Kabla hawajajibu kitu, Kevo naye aliingia mle ndani na alishangaa kwa kukuta dada zake. Bora umekuja Kevo, naomba niandalie taraka yangu, maana dada zako wamesema hawanitaki. Sifa alimpokea mumewe juu juu, tena akiwa anaongea kwa ukali, yani kama Kevo ndo kamkera hivi. Basi Kevo ilibidi aanze kuwafokea dada zake kwa kile kitendo cha wao kuja pale. Na Kevo alikuwa anaona aibu ndoa yake kuvunjika haraka vile, kwa sababu aliamini ni aibu kwa upande wake. Na pia Sifa alikuwa akamtishia kwamba atatangaza udhaifu wake, kila mtu atajua. Kevo na dada zake wakiwa wanaendelea kubishana pale, mara simu ya Sifa iliita na mpigaji alikuwa ni mchepuko wake. Hello my darling, kipenzi changu cha moyo wangu. Hayo ni maneno ambayo Sifa aliyatamka mara baada ya kupokea ile simu. Yaani alikuwa haogopi wifi zake wala mumewe. Basi Kevo na dada zake wakiwa wanasikiliza Sifa alianza kuongea na mchepuko wake pale pale. Kevo, mpaka utakapoachana na huyo mwanamke ndio utakapotutambua sisi kama dada zako. Kwa saizi usitushirikishe kwa lolote na usitujue. Wakiwa wanaona lile wanalofanyiwa ni dharau, dada zake na Kevo waliondoka kwa hasira. Kevo yeye aliona ni sawa tu kwa sababu alikuwa anaamini chanzo cha mkewe kuchepuka ni yeye mwenyewe na madhaifu yake. Maisha yaliendelea huku Kevo akiendelea kuwa mume bwege mbele ya mkewe. Yaani siku zingine mkewe alikuwa halali pale nyumbani, anakwenda kulala kwa mwanaume wake, ila Kevo yeye alikuwa anaona poa tu, japo alikuwa anaumia mno hali ile ambayo alikuwa yupo nayo. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili, mida ya saa 2 usiku, kimvua kikawa kinanyesha. Kevo alirudi nyumbani akiwa na baridi haswa. Kevo alifika pale kwake na kugonga mlango, ila mlango wala haukufunguliwa. Kevo aligonga tena na tena, mlango haukufunguliwa. Kitu kilichomuuma zaidi, Kevo alikuwa anasikia ndani kuna watu wanacheka na alikuwa ni Sifa akiwa na mchepuko wake. Kevo alizidi kuumia pindi aliposikia vile vicheko sebuleni. Wakati huo yeye anazidi kupigwa na baridi nje huku mwili mzima ukiwa umelowana kwa mvua. Yes dear, nakupenda. Baby, ingiza basi mwenzako sijiwezi. Kevo akiwa pale pale mlangoni, mara alianza kusikia sauti hizo za mahaba zikiwa zinatokea ndani tena sebuleni. Kevo hasira zilizidi kumtokota akiwa anaona dharau imezidi. Hapo Kevo alizidi kugonga mlango kwa nguvu na vurugu, ila hiyo haikusaidia. Kevo alishika simu yake na kujaribu kupigia dada zake ili kuwaomba ushauri, ila hakuna aliyempokelea simu yake kutokana na upuuzi wake mwenyewe. Kevo alikaa pale nje karibia lisaa lizima huku baridi ikiwa inampiga vilivyo. Kevo akiwa anataka kuondoka na kwenda kupumzika lodge, mara alisikia mlango unafunguliwa. We nawe unagonga kama vita, kazi tu kukatisha starehe za watu. Hayo alikuwa ni maneno ya Sifa ambayo yalimuingia Kevo ndani ya moyo wake na kwenda kusokota moyo wake kwa maumivu makali.
Sifa, mimi sina mudi nzuri, naomba uniache. Kevo hasira ikiwa inazidi kutokota kama uji, aliongea huku akiwa anasigina meno. Eti anajifanya kukasirika. Kwa hiyo unataka kunipiga ama? Wewe ndo mwenye makosa Kevo, unaoa mwanamke mzuri kama mimi wakati unajua kabisa huna maajabu. Sifa alizidi kutupa vijembe kwa Kevo. Kijana Kevo alichagua kukaa kimya, basi alivua viatu vyake na kuzama mpaka ndani. Alipopiga macho pale sebuleni hakuona mtu, na alipoangalia kwenye sofa aliona tu uteute na maji maji ikiwa amechora kuashiria mechi dume imetoka kupigwa muda sio mrefu. Kevo hakuongea jambo, alipitiliza kuelekea chumbani kwa ajili ya kubadilisha zile nguo ambazo zilikuwa zimeloana. Kevo, usiingie huko chumbani, nina mgeni wangu. Leo utalala chumba cha wageni. Hayo ni maneno ambayo Kevo aliyasikia kabla hajaingia chumbani. Yalikuwa ni maneno ambayo yalifanya koo la Kevo likauke na joto la mwili wake kupanda, huku midomo yake ikiwa inamtetemeka. Kevo alizama chumbani na kumkuta yule kidume akiwa kajilaza kitandani kwake huku akiwa na boxer tu. Hakika siku hiyo Kevo hasira zilizidi kiwango, yaani aliona ni dharau iliyopitiliza. Kevo, siku hizi umeanza kuvimba kichwa sio? Yaani nakwambia na mgeni wangu huku wewe unaleta pua yako huku. Sifa naye alizama mle chumbani akiwa anapayuka tena kwa maneno ya dhihaka. Kevo aligeuka kama mbogo aliyejeruhiwa na kumpiga bonge la ngumi ya mdomo binti Sifa. Yaani pale pale meno mawili ya mbele yalimdondoka chini. Sifa ile ngumi ni kama ilimfanya apoteze network kwa muda, maana alitoka kule chumbani pasina kujielewa. Yule mwanaume akiwa anataka kuchoropoka kule chumbani, Kevo alimdaka, na Kevo alikuwa anamjua vyema mwanaume huyo kwa sababu alikuwa ni shemeji yake wa zamani. Kevo alifunga mlango na kuanza kumshughulikia yule mwanaume kule chumbani. Kevo alikuwa ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo hata nguvu zake zilikuwa kiwango cha juu tofauti na Baba Junior. Hakika siku hiyo Baba Junior alijua maana halisi ya mke wa mtu ni sumu, pia alijua maana halisi ya kupigwa. Yaani alilia kilio cha kila aina kule chumbani. Lakini hiyo haikumfanya Kevo aache kutoa kipigo. Huku sebuleni Sifa alikuwa kakaa sawa na kurudiwa na akili zake za kawaida. Baada ya Sifa kuona mauaji yanaweza kutokea kule chumbani, ilibidi aanze kupiga makelele kuomba msaada. Ndani ya dakika 5 majirani na wapita njia walijazana mle ndani, huku mle ndani wakiwa wanasikia mtu analia kilio ambacho si cha kawaida. Basi ilibidi jitihada za kuvunja kitasa zifanyike na raia ambao walikuwa wamefika pale. Baada ya hapo mlango ulifunguka na baadhi ya watu walizama chumbani na kukuta mtu yupo kwenye hali mbaya. Yaani Baba Junior damu zilikuwa zimetapakaa uso mzima, huku meno yote ya mbele yakiwa hapo chini. Kevo alishikwa na watu na kutolewa kule chumbani. Baba Junior baada ya kuona msaada alizimia kabisa na kukata moto kabisa. Wanawake mnazidi aisee. Yaani mtu unaona umalaya kufanya nje haitoshi, unaamua kumleta mwanaume mpaka ndani. Huyu kapata kitu anachokitaka. Kwanza hajapigwa vizuri, yaani mpaka muda huu ana macho yote, ilikuwa ni kuchomoa tu jicho. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mazungumzo ya raia waliofika pale nyumbani kwa Kevo. Usiku huo huo Baba Junior na Sifa alipelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi, maana naye Sifa alikuwa kapiga mdomo na ulikuwa umevimba kama kang'atwa na nyuki na meno mawili ya mbele yalikuwa hayapo. Hakika ilikuwa ni funzo kwa wachepukaji wote walioshuhudia kipigo kile. Basi siku hiyo ilipita, kulipokucha askari walikuja kumkamata Kevo kwa kile ambacho alikifanya. Matibabu kwa Baba Junior na Sifa aliendelea, ila tayari binti Sifa ule urembo wake wote ambao alikuwa anajivunia ulikuwa umepotea kutokana na mapengo mawili ambayo alikuwa amezaliwa mdomoni pake, tena meno ya mbele kabisa. Baada ya siku mbili Kevo aliachiwa kwa dhamana, ila alitakiwa asimamie matibabu ya Baba Junior mpaka atakapopona. Maisha yaliendelea huku Kevo akiapia kutokuja kuoa tena maishani mwake, kwa sababu aliamini huenda kuoa sio fungu alilokuwa ameandikiwa katika maisha yake. Baada ya wiki mbili Baba Junior alipona na ile kesi iliisha, huku Kevo tayari akiwa kaachana na mkewe kwa taraka. Baba Junior kutokana na kile kipigo alichokipata na kutolewa meno yote ya mbele alipata adabu na funzo. Yaani alijikuta ameanza kuogopa wake za watu.
Kama mabomu vile. Kwanza tu aliacha kuchepuka na kubaki njia kuu. Kisanga kilikuwa kwa binti Sifa, yaani ilikuwa ni aibu ya mwaka kwa upande wake. Kwanza alikuwa hatoki ndani kuogopa kuchekwa na wenzake. Yaani hakuna mwanaume ambaye alikuwa anamtaka Sifa tena kutokana na uzuri ule kufukiwa na mapengo ya mbele ambayo yalikuwa yanamfanya aonekane kama mtu mzima fulani hivi. Furaha ilikuwa kwa Dora kwa sababu aliamini ndoto yake ya kuolewa na Kevo bado inaishi kutokana na Kevo kuachana na mkewe, ila upande wa Kevo yeye alikuwa hana moyo wa kuoa tena mwanamke yote katika maisha yake. Siku zikazidi kukatika huku Kevo akiwa anaendelea na maisha yake ya kila siku. Hatimaye mwaka mzima ulikatika, mtoto wa Kevo aliyezaa na dada yake Nadia akiwa anatembea vizuri kabisa. Basi siku hiyo Nadia akiwa na dada zake wawili walisindikizana hospitali kwa ajili ya kumpeleka mtoto kliniki. Wakiwa pale hospitali, watatu wale walibaki wameacha midomo wazi baada ya kuona kuna mtoto kafanana na Kevo kupita kiasi. Yaani mtoto huyo mwenye miaka kama miwili hivi alikuwa anatembea mwenyewe kwenye korido huku akiwa anaonekana kumtoroka mama yake. Yaani mtoto huyo alikuwa kafanana na Kevo kila kitu. Pia alikuwa anafanana na mtoto wa Nadia kila kitu, yaani kama mapacha hivi. Jamani, mbona maajabu? Au Kevo alizaa mtoto na kusema mbona huyu kafanana naye hivi? Hata mimi nashangaa ujue Mwamvita. Hebu mpigie Kevo muulize kuhusu hili swala. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea huku akiwa anamtizama yule mtoto. Akiwa bado anashangaa, mara kuna mwanamke alijitokeza na kuja kumbeba yule mtoto. Yaani mwanamke huyo alikuwa haendani kabisa na mtoto huyo. Alikuwa ni mwanamke mnene kiasi, huku sura yake nyeusi ikiwa imejawa na makunyanzi. Hakika alikuwa ni mbaya wa sura. Watu wa Mtwara na Tunduru wangetumia msemo wa mwanamke kanyata. Hakika mwanamke yule alikuwa kanyata. Jamani, hata kama mimi sio mzuri, ila huyu mwanamke ni mbaya. Mary ikiwa anacheka aliongea. Da Mary, we cheka, usikute ndo mama wa mtoto halafu Kevo alizaa naye. Hata kwa uchawi Kevo azae na mwanamke kama huyu, hata kama hajui kuchagua, lakini hapo hapana jamani. Basi Mwamvita naye alichangia akiwa anacheka, huku muda huo simu ya Mwamvita ilikuwa sikioni kumpigia Kevo. Kevo, hebu fanya haraka, njoo hapo hospitali, kuna kituko kipo hapa, njoo ujionee. Hayo yalikuwa maneno ya Mwamvita mara baada ya Kevo kupokea ile simu. Muda nao haukuganda, baada ya nusu saa Kevo akiwa na pikipiki yake alifika pale hospitali akiwa na shauku ya kutaka kujionea ni kituko gani hicho. Kevo, hebu tueleze vizuri. Wewe hakuna mtoto yote ambaye umezaa huko nje? Maana kuna mtoto tumemuona hapa kafanana na wewe mpaka kope. Hilo lilikuwa ni swali la Mwamvita ambalo lilifanya Kevo akae kwa kuchoka, maana alikuwa anajiamini kwamba hana mtoto yote nje. Kwa hiyo aliona kama amechoshwa bure na kupoteza muda wake. Ina maana kituko chenyewe mnasema nije niangalie, ndio huo ujinga mmeniitia? Dada, muda mwingine jaribu kuheshimu muda na ratiba za watu. Basi Kevo akiwa na hasira aliongea kwa kulalamika. Kevo, kwa hiyo hilo sio swala la muhimu sio? Kama ulizaa nje na mwanamke yote, tutajuaje sasa? Ndiyo, sio la muhimu. Kwani mimi kama nilizaa nje, ningeshindwa kuambia nyie? Kevo alijibu na kunyanyuka kwa ajili ya kuondoka. Ila dakika ile ile yule mwanamke mwenye sura baba yake ndo alikuwa anatoka kule ndani akiwa kamshika mkono yule mtoto huku anamtembeza taratibu kwenye korido. Mapigo ya moyo wa Kevo alianza kwenda spidi baada ya kumwona yule mwanamke. Kwanza alikumbuka kabisa mara ya mwisho ilikuwa ni ndani ya kijiji kimoja ambako yeye alikwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya dawa. Duh, huyu mwanamke naye kafuata nini tena huku jamani? Mbona kuchafuliana na sifa sasa huku? Kevo alikuwa anajisemea moyoni huku akiwa anaangalia pembeni ili mwanamke yule asije kumuona na kumkumbuka. Kevo kwanza ilibidi ile kepu aliyokuwa kavaa aishushe hadi machoni ili mradi asije kumbuka baada ya kuonekana. Ni kweli maombi yake na plani zake zilifanya kazi kwa sababu mwanamke yule alipita bila kumuona. Akina Nadia bado walikuwa hawaamini kama yule ndio mama wa mtoto. Walijaribu kuangalia kwenye kile chumba alichotokea yule mwanamke kama kuna mwanamke mwingine ambaye wao waliamini ndo atakuwa mzazi, ila hawakumuona. Nadia uvumilivu ulimshinda, aliamua kumkimbilia yule mwanamke kwa ajili ya kumuuliza.
Samahani dada, kwani huyu mtoto ni wa kwako? Nadia baada ya kumfikia yule dada aliuliza. Ndio, ni mtoto wangu, kwani vipi? Yule dada akiwa na lafudhi ya kilugha cha kijijini alijibu, yaani wewe ndio uliyemzaa huyu mtoto au ni mama yake mlezi? Nadia bado alikuwa haamini. Sasa hilo dharau dadangu. Kwa hiyo mimi sio binadamu kwamba siwezi kuzaa. Huyu ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe. Yule mwanamke akiwa anaharibu sura yake zaidi kwa kukunja ndita alijibu, vipi baba huyu mtoto yuko wapi kwani? Babake simjui. Yule mwanamke mwenye sura yake ya maonyesho alijibu kwa kisirani na kuanza kuondoka. Nadia alijikuta anacheka baada ya kuona namna yule mwanadada alivyokuwa anaharibu sura yake. Basi Nadia alirudi kuleta ripoti kwamba yule ni mwanaye, tofauti na wao walivyokuwa wanafikiria. Kevo, una uhakika kabisa huyo mwanamke hujawahi kumuona? Au labda kuna rafiki yake ulitembea naye ndo alizaa huyo mtoto? Maana siamini kwa mfanano huo kama yule sio mwanao. Kevo aliulizwa tena, ila kijana Kevo alikaza na alikana kumjua yule mwanamke. Kevo aliondoka pale huku akiwa na hofu kweli kweli endapo itagundulika alizaa na yule mwanamke. Siku hiyo ilikuwa kama fungulia macho kwa Kevo na dada zake, maana hawakuacha kumuona yule mwanamke pale mjini akiwa na mwanae. Kevo alitamani amfuate yule mwanamke, ampatie hata pesa ili amwambie ahame pale mtaani wasiwe wanaonana, ila ndo hivyo hakujua ataanzia wapi. Siku zikazidi kusogea huku naye Dora akiwa bado anaendeleza mapambano ya kumpata Kevo. Ila Kevo alichokuwa anaamini ni kwamba Dora sio mwanamke wa kuoa, na Kevo alikuwa anaamini Dora ni kicheche kama walivyo wanawake vicheche wengine. Kevo baada ya kuona sasa namba za kukutana na yule mwanamke zimezidi pale mtaani, huku dada zake wakiwa wanapeleleza, ilibidi Kevo ahame kabisa pale mtaani, hata nyumba yake aliipangisha kwa mtu mwingine. Kevo alihamia mtaa mbali kabisa na ule mtaa ambako alizoeleka. Wakati huo Kevo anahama, dada zake na Kevo walikuwa wapo njiani kwenda kwa yule mwanamke ili kumpeleleza vizuri kuhusu yule mtoto. Ni kweli walipeleleza na walifika mpaka sehemu ambayo dada yule alikuwa kapanga. Akina Nadia waliuliza baadhi ya maswali kuhusu baba yule mtoto na walijaribu kumuonesha mpaka picha za Kevo yule mwanamke. Basi siku hiyo ilikuwa ni mshangao baada ya yule mwanamke kuwathibitishia kwamba aliyepo kwenye picha ndo baba yule mtoto. Siku hiyo dada zake na Kevo walimshusha mdogo wao vyeo vyote kwa sababu walianza kuamini ni okota okota. Yaani kwa namna kakao alivyokuwa ni ngumu kuamini kama anaweza kuzaa na mwanamke kama yule. Basi dakika ile ile Mwamvita alishika simu na kumpigia Kevo. Kevo, fanya hima kesho uje nyumbani. Kuna swala la muhimu nataka tuongee. Da Mwamvita, hebu niambie kabisa swala gani hilo? Maana hamchelewi kuanza kuniambia mada za kipuuzi. Ni kuhusu mtoto uliyezaa nje, inatakiwa uje nyumbani. Kabla hata Mwamvita hajamaliza kuongea, Kevo alikata simu na aliamua kuizima kabisa kwa sababu alianza kuhisi tayari siri zake zishajulikana. Dada, isije kuwa ni kweli alichokizungumza huyo bidada. Nadia akiwa bado anaona ule dada akadanganya aliongea. Nadia, sasa wewe unataka wewe kweli mara ngapi? Kevo anakata simu kwa sababu anajua alichokifanya. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwamvita. Baada ya kuona Kevo hapatikani tena, waliamua kurejea nyumbani huku akiwa wamemwahidi yule mwanamke kwamba watarudi. Siku zilizidi kusogea huku Kevo akiwa hataki kuonekana mtaani kwake hata kidogo. Kwanza namba yake mwenyewe alikuwa kabadili. Yaani alikuwa hataki mawasiliano na mtu yeyote. Ila bahati mbaya Dora alikuwa ni binti ambaye akiamua kufuatilia jambo basi ashindwi kujua ukweli. Dora baada ya kupeleleza aligundua ni mtaa gani Kevo anakaa. Basi moja kwa moja taarifa zilimfikia rafiki yake Nadia, ambapo Nadia naye alizifikisha kwa dada zake. Siku kadhaa zilipita ikiwa ni Jumapili asubuhi kabisa, Kevo akiwa anajiandaa kuanza kwenda kanisani kwa mara nyingine baada ya kuacha, alishangaa mlango unagongwa maeneo yale ambayo yeye alikuwa kapanga. Kevo akiwa hana hata wasiwasi alikwenda kufungua mlango huku akiwa anahisi huenda ni majirani. Kevo alijikuta hata kufunga tena mlango baada ya kuona sura za dada zake zikiwa pale mlangoni.
Kevo, kama sisi sio ndugu zako, basi funga huo mlango. Ila kama sivyo basi tunaomba tuingie. Mwamvita akiwa serious aliongea maneno ambayo yalifanya Kevo afungue mlango kinyonge. Kevo alikuwa anajua kilichowaleta dada zake pale na alikuwa haelewi majibu gani atayatoa. Kevo, we ni mtu wa kutukimbia sisi kweli? Yaani baada ya kujua namna gani tunafanya, wewe unaamua kujificha huku sio? Sister, mimi sijawakimbia isee, mimi nimeamua kuja huku mbali ili kuondokana na baadhi ya kero. Kwa mfano kero kama za kina Dora kunitaka kila muda, mimi nishazichoka. Kevo aliamua kutoa sababu za uongo. Ehe, kwa hiyo hizo kero hata sisi umeona ni sehemu ya kero mpaka unatuzimia simu? Ah, sio hivyo, mimi nina sababu zangu tu. Okay, hebu tuambie kwa nini siku ile ulikataa kwamba hujazaa nje wakati unajua umezaa? Dada, mambo mengine yaache yapite tu aisee. Kevo baada ya kuona mada ile inaanza, alijikuta anatamani hata kuondoka pale kwake, kuwaacha dada zake pale pale. Kevo, kwenye vitu vya serious hatutaki masihara. Wewe ulizaa na yule mwanamke halafu unamkataa. Si ulimtongoza mwenyewe au? Unaona aibu ya nini sasa? Nadia aliongea maneno ambayo yalifanya Kevo hasira zimjae. Matusi sitaki. Mwanamke gani mimi nilimtongoza? I say, sitaki tuanze ugomvi. Kama hamna mada nyingine, ondokeni. Kevo tayari hasira zilikuwa zimeshamjaa. Kwa hiyo kisa tunasema ukweli, wewe unakasirika eh? Ilikuwaje ukazaa na yule mwanamke? Hilo lilikuwa ni swali gumu kwa Kevo ambalo lilimfanya ainame kufikiria kwanza. Sikiliza, mimi mwanamke ambaye nilizaa naye kuna mambo hayakwenda sawa. Na nilisikia mtoto alimtelekezea mtu. Kevo aliamua kutunga uongo pale pale, yaani alikuwa hataki kabisa kuonekana kwamba amezaa na yule mwanamke. Kevo, hebu fafanua vizuri. Unataka kutuambia kwamba yule mwanamke mweusi sio mama wa yule mtoto? Ah, mimi sijui mnamzungumzia nani, ila ninachojua mama yake hakuwa mweusi hivyo. Kevo, kuna mwanamke fulani hivi mbaya mbaya wa siku ile pale hospitali, si ndio yule mama wa mtoto? Ah, sio yule. Mimi nitazaaje na yule mwanamke aisee? Kama ni hivyo pale hospitali, singenitambua. Yule atakuwa aliachiwa tu yule mtoto wakati ni mchanga. Mimi yule hata simjui. Kevo alikuwa kadhamiria kudanganya, yani alikuwa anaongea uongo mpaka yeye mwenyewe anajishangaa. Mwamvita, unaona mimi nilisema yule hawezi kuwa mama yule mtoto. Nyie mkakomalia, ningeshangaa sana eti mwanamke yule azae mtoto mzuri vile. Nadia akiwa anatoa meno aliunga hoja maneno ya Kevo. Basi Mwamvita na Mary nao walijikuta wanaamini maneno ya Kevo. Kevo, ilikuwaje sasa wewe na huyo mwanamke mkakosana mpaka mtoto wetu anaanza kulelewa na mtu baki? Ilikuwa ni mambo ya usaliti tu dada. Kwanza mimi nilikuwa siamini kama mimbani yangu kwa sababu alikuwa na wanaume wengine. Kwa hiyo hapo ndo tulianzia. Na mimi sikutaka kuambia nyie kwa sababu nilikuwa najua sio mwanangu, na mimi nilikuwa sijawahi kumuona huyo mtoto tangu azaliwe. Nilikuwa napata taarifa tu kwamba mama yake ashamtelekezea mtu. Kevo baada ya kuona uongo wake umekubalika, basi alizidi kuongeza mbolea ili uongo tu uzidi kustawi. Siku hiyo kina Nadia walirejea nyumbani wakiwa wameamini kila neno la Kevo waliloambiwa. Basi Kevo naye alijiona mwamba kweli kweli kwa kutunga uongo ule. Baada ya siku mbili, dada zake na Kevo walikwenda kwenye ofisi zinazohusika na haki za watoto na malezi, na kitu kilichokuwa kinawapeleka pale, walikuwa wanataka wamchukue mtoto wao kwa yule mwanamke wamlee wenyewe. Ni kweli zile ofisi zilifanya jitihada za kumtafuta mwanamke yule. Baada ya kuja ofisini walimueleza kila kitu. Mwanamke yule aligoma kwa namna yote ile kuwapatia akina Mwamvita mtoto wake, na alikuwa hayupo tayari kufanya hivyo. Basi akina Mwamvita baada ya kuona hivyo, ilibidi watoe maelezo kwamba yule sio mama mzazi wa mtoto, bali ni mtu baki aliyejitolea kulea. Kiukweli zilikuwa ni taarifa za kushangaza kwa yule mwanamke. Alishangaa kusikia eti mwanaye aliyemzaa sio mtoto wake wa kumzaa. Yaani taarifa hizo zilifanya ageuke mbogo mle ofisini. Kutokana na paniki yake na maelezo yasiyoeleweka, hata wale afisa ustawi wa jamii na wao walianza kuhisi kwamba huenda yule mtoto sio mtoto wake.
Siku hiyo pale ofisini palichimbika haswa, ilibidi masuala yale yaahirishwe kwa muda mpaka siku Kevo akija kutoa maelezo. Baada ya siku 3 Kevo alikuja pale ofisini na alikuja kwa shinikizo la dada zake. Yaani Kevo alikuwa hataki kabisa kuja, ila kutokana na namna Kevo alikuwa akawadanganya, aliona asipokwenda basi watagundua kwamba ule ulikuwa ni uongo. Viongozi wa pale ofisini walipomuona tu Kevo hata bila kutumia nguvu, walijua ndo baba yule mtoto, maana ilikuwa ni mfanano kupita kiasi. Ehe, hebu tuthibitishie kijana, huyu ndo mwanamke uliyezaa naye huyu mtoto? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Kevo aliulizwa. Lilikuwa ni swali gumu kwa upande wake, ila kwa sababu alikuwa kishadanganya ilibidi asimamie uongo wake. Huyo sio mwenyewe na hata simfahamu. Kevo akiwa na sura kavu alijibu jibu ambalo lilifanya yule mwanamke asimame na aanze kuongea bila kupewa ruksa. Hivi nyie maafisa mna akili kweli? Yaani swali la kumuuliza mama wa mtoto, nyie mnamuuliza mtu mwingine. Hivi kati ya mama na baba, nani anajua uhalali wa mtoto? Yule mwanamke aliongea kwa hasira na alikuwa ni maneno ya ukweli mtupu, ila kutokana na hasira zake na lafudhi yake isiyoeleweka, kila mtu alijikuta anaona zile pointi za kipuuzi. Basi jamani, tufanye hivi, inatakiwa vipimo vikafanyike kwa baba na mama wa mtoto, tuone halali iko wapi, maana hivi hivi hatutomaliza. Hayo yalikuwa ni maneno ya busara kutoka kwa Mwamvita ambayo kila mtu aliunga hoja, mpaka yule mwanamke aliunga hoja, ila upande wa Kevo alionekana hajafurahia kabisa, japo hakuonesha. Basi kila mtu aliondoka pale ofisini, ila yule mwanamke alikuwa anamkata Kevo kijicho kibaya mno, yaani alikuwa na hasira naye sio kawaida. Kevo aliondoka pale kichwa kikiwa kinawaka moto, yaani alikuwa anajiona kabisa anakwenda kuumbuka, maana alikuwa anajua yule ni mama mzazi wa mtoto. Wiki moja ilipita, hatimaye siku ya kwenda kuchukua vipimo ilifika, na wote kwa pamoja wakiwepo na mashahidi walikwenda mpaka hospitali. Kevo alijikuta anaanza kupata amani ya moyo, maana yule daktari waliyemkuta pale alikuwa ni jamaa mmoja ambaye walikuwa wamesoma wote shule ya msingi miaka ya nyuma, kwa hiyo kiufupi walikuwa wanafahamiana. Basi siku hiyo vipimo vilichukuliwa na waliambiwa na daktari kwamba waje baada ya siku 2 kuchukua majibu ya vipimo. Wakati huo Kevo alikuwa anawaza kufanya kitu ili mradi asije kahaibika. Kevo, si una uhakika lakini kwamba huyu sio mama wa mtoto? Tusije kuumbuka sie, maana naona huyu dada anajiamini mno. Wakiwa wanatoka, Mwamvita ilibidi amuulize Kevo, maana alishangaa yule mwanamke hana wasiwasi hata kidogo na swala la vipimo. Sijui itakuwaje. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii ya Siri Chini ya Bukta, ama waweza kuita Kevo ama Calvin. Basi tukutane katika sehemu ya 4 ili kujua nini ambacho kitajiri. Je, majibu ya vipimo yatatokaje? Maana Kevo kashakutana na daktari ambaye anafahamiana, huenda kuna mchezo ukafanyika hapa ili dada wa watu aonekane kwamba yule mtoto hakuzaa na Kevo ama huyu Calvin. Basi jamani, niseme asante sana kwa kuishabikia Light Simulizi. Asanteni sana kwa kuikubali sauti ya binti Trishi. May God bless you. Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Love you so much.